Ufundi na ujuzi ndio mstakabali mzima wa kijana kutoka, na tutawatoa vijana katika kulalamika kwamba hakuna kazi, hakuna kazi. Yeye mwenyewe ataiona fursa. Sasa ukichanganya elimu aliyopewa ya ufundi na hii mikopo ambayo inayotoka ya uwezeshaji wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, hapo tena kutakuwa hakuna changamoto ya ajira. Dr. Samia oye! Sisi kwa mkoa wetu wa Singida, kwa kupitia tu mikopo hii ya 10% kila mwaka tuna takriban bilioni 2.4 kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mitaji sio issue, lakini sisi kama mkoa tunachukua hatua kuanzia leo kuhakikisha haya mafunzo yanawafikia vijana wetu wote, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanatoka mitaani, wanaacha kulalamika, wanakamata ajira, wanajiajiri na kuajiri vijana wenzao. Na hili naagiza sasa kwa kila mkurugenzi wa halmashauri aende akawatambue vijana wote waliosoma mafunzo ya ufundi, aidha ni VETA au vyuo vingine, wawatambue kwa fani zao, tuwaweke pamoja, tuwajengee uwezo, wapate vitendea kazi na tuwape kazi ndani ya halmashauri. Hili nitalisimamia kwa nguvu kubwa kuhakikisha tunawatoa vijana wote barabarani.
Hili nitoe kwa wito kabisa kwamba ni muhimu kwa vijana wao wenyewe kuona umuhimu wa VETA, wao wenyewe kuona kwamba namna gani nijitoe kiuchumi, akimbilie VETA. VETA ndio mkombozi wa kila kitu. Mheshimiwa Rais kazi yake ameweka miundombinu ya kila aina VETA, na bado anaendelea kuweka miundombinu hiyo. Sasa tunawasa wazazi tusilalamike, Rais amefanya ya kwake, amemaliza. Sisi wazazi na vijana tufanye ya kwetu ili tuone juhudi za Mheshimiwa Rais alizozileta kuhakikisha kwamba vijana wote wanapata ajira.